Waumini wote karibuni kwenye ibada ya leo, na kabla hatujaanza ningependa tufunguliwe kwa maombi kwanza. Ndugu, hebu tufungulie kwa maombi hapo.
Oh Jesus, fanya miujiza. Naona giza ukija mwanga unaniumiza, so please kama unasikiza naijongea altare, useme neno moja tu na
Mina, kwa majina naitwa Mtumishi Ezekiel, ningependa kuwakaribisha wageni, naona mpo wengi ya, na ningependa tuanze na wewe ndugu. Hivi mbona unaonekana kidogo upo na huzuni hivi?
Mola shike mkono Baba Mumba, haya nayo yaona simanzi.
Pole sana kaka, na hivi sijui kama unafahamu uwezo wake Mungu.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba bara mwezi.
Vizuri kaka, kama unafahamu hilo, na ni vizuri katika nyakati za matatizo tunasali, tunaomba Mungu aweze kutenda. Na hivi kaka, mara ya mwisho kusali ilikuwa lini wewe?
Na jana nilifunga nkasali,
Ha, ukamwomba Jalali akufanyie kipi?
nikamuomba Jalali tuepushe madhohari ya wanadamu.
Basi kuwa na imani, Mungu hakika atakutendea. Na hivi tatizo ilikuwa nini?
Nyota ndo tatizo.
Jamani, kumbe we msanii. Na hivi hapa kikubwa zaidi ya yote ndugu zangu ni imani, au vipi?
Anastahili sifa.
Kweli kabisa ndugu, yani katika nyakati zote, iwe katika furaha, kwenye huzuni, tunafaa tumpe sifa, maana anastahili. Kwa hivyo Nasibu, usijali wewe. Na hivi nawe boso, tatizo yako ni nini?
Naionja pepo ingali nipo duniani.
Ah, makubwa hayo. We lazima yani tukufanyie ibada tuweze kukutenganisha kutoka ufalme wa giza. Na hivi we unaomba kweli?
Kama ibada na swali sana usiku wa manane, tena nafunga na suna.
Braza, yani usikate tamaa, zidi tu kuomba, hakika Mungu atakutimizia.
Niombee.
Usijali ndugu, yani huyu kaka hapa alikuwa na tatizo tu kama lako, na hivi sasa yani yupo na ushuhuda. Hebu mwambie ndugu.
Nilikuwa pabaya, ukaniokoa Mesaya.
Safi sana kaka, na zaidi ya yote tukiomba tuwe na imani siku zote ya. Na hivi dogo, we tatizo nini hapa?
Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu.
Hiyo tatizo dogo sana, na hivi tutalikemea kabisa.
Shetani mwana ibilisi.
Tunamkemea katika jina la Yesu ashindwe kabisa. Na hivi kuna yule brother pale namsikia tu muda wote anakoa koa. Hebu mleteni hapa mbele. Na hivi brother, unaonekana ni kama upo na shida ya macho.
Mio jicho lipo nyanya ni shakula kijiti.
Da, kumbe unatumia dawa za kulevya, ndio maana afya yako imezorota hivi. Na hela unatoa wapi wewe?
Liwalo na liwe situmiza mtu.
Sio kesi brother, na hivi ni vizuri umejileta kanisani tuje tukufanyie maombi. Na hivi kunaweza kuwa labda na tatizo ingine
Shapiga hodi kwa waganga kwa kuhisi na roba.
hadi kwa waganga, ila brother usijali, Yesu Kristo alikuja sababu yetu sisi wenye dhambi. Au brother unasemaje, asome wapi maandiko?
Wasome kwa Zaburi wa Galatia.
Ah, vizuri sana kaka, na siku zote nimesema tunafaa tumwamini naye.
Mungu mwema Baba.
Ah, vizuri sana kaka, Mungu akubariki. Na hivi kuna yule kaka anaonekana kimya tu muda wote, sijui yupo na msongo wa mawazo hivi. Brother, tatizo nini hapo?
Nina stress imejaa kwenye kichwa.
Stress tena za nini? Hivi tatizo nini?
Madui.
Ah, yani sikuelewi kabisa. Hivi maadui amefanya nini?
Wanachinja mbuzi kafara ili asile apotee.
E, Mungu wangu, tunakemea hiyo roho ya kutolewa kafara katika jina la Yesu.
Tumemshinda shetani.
Na hivi shetani hana mamlaka kabisa ndugu katika maisha yako. Na hivi sijui kama yupo nabii mwingine aje mbele tumuombe huyu ndugu.
Boy ni mubiri, wengi tumeshakiri.
Hapana we kaka, nimekataa, we bado hujateuliwa. Na hivi aje mwingine.
Nabii tupo wengi.
Hivi kweli we nabii?
Nauliza majibu.
Hivi mbona sikuamini wewe? Na Stamina, unamjua huyu nabii?
Alikuja kama Masihi, tukamchangia sadaka, tukamwona nabii aliyeshushwa siku ya Pasaka,
Na kusikiza, endelea.
tukamtolea na zaka ili kanisa lijengwe.
Alafu ikaishiaje?
Na bado akamlaza muumini kifo cha mende.
Toba. Kumbe we kafiri hivyo jamani. Na hivi wewe huwezi kuwa nabii kabisa. Hebu tuachane na hilo. Hivi Nani ataongoza ibada Jumapili ijayo?
Zamu yangu kila Jumapili.
Naomba wewe Boso upumzike na Ibra utatuongoza au vipi?
Nitachelewa.
Vipi unasema wewe utachelewa ili hali kazi Mungu ametuita tuifanye wote? Ati hivi Konde unasema eti atakuwa wapi?
Jumamosi kakesha analewa, Jumapili kanisani.
Makubwa. Yaani anakesha analewa afu akuje kanisani. Huyu inabidi aondoke kabisa hapa. Na kwa leo naomba tufikie hapo na
Tuombe Mungu inshallah, amina.
Aha, afu kabla sijasahau hapo, msubscribe kabla mjaondoka.